Sifiwe. Kama vile mchungaji amesema, naitwa Edwin Mwangi Kiregu. Na zaidi ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nina furaha kwa sababu asili ya leo nimefanyika mwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninashukuru sana kuwa mahali hapa. Na shukuru sana kwa ajili ya Bishop na Pastor Ng'ang'a, bodi ya kanisa, kunipatia hili nafasi ili tukaweze kushare neno lake Bwana, na ninaamini ya kwamba hakika Mungu wetu yu hapa. Amen. Amini pamoja nami ya kwamba Mungu yuko hapa na atatenda mambo ambaye ni ya ajabu. Atatoa faraja ambazo ni za ajabu. Praise the name of the Lord. Niko na mke mmoja ambaye anaitwa Mama Faith Alice Mwangi. Nimemwona hapa. Ametoka. Haya, Bwana asifiwe sana. Na niko na ndugu mwingine ako hapa nje anaitwa Samuel Maina. Wengine hawajui kama ni brother yangu. Sijui kama ako hapo. Maina wa Kiregu. Mnamuona? Samuel Maina Kiregu. Toa barakoa ya. Amen. Huyu ni ndugu yangu mkubwa kwetu. Na kwa hivyo ninamheshimu sana. Bwana apate kuwabariki. Mkimuona huku ni Asha, tunahudumu pamoja. Kwa hivyo Bwana apate kuwabariki. God bless you. Asante. Kwa sababu ya wakati umesonga sana, nataka tuweze kuingia kwa neno lake Bwana, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Leo kama vile mchungaji amekuwa akisema ni kwamba kutoka asubuhi ujumbe ambao umekuja ni kama unaambatana. Hallelujah. Na hata wakati alikuwa naomba anasema mambo ya nuru nashikia hii hapo ameongozwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kile jambo ambalo huwa linafurahisha moyo wangu ni kwamba Mungu akinena jambo ama akusudie jambo linakuwa ni la maana sana, kwa sababu anafanya kuwa linanenwa na watu wengi. Ni kumaanisha kwamba anathibitisha huo ndio ukweli wa siku hiyo. Anathibitisha hivyo ndivyo anataka wewe uwe. Praise the name of the Lord. Hebu tuingie katika kitabu chake First John, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Hallelujah. Amen. Tuko hapo. Mkifika hapo sema amen. Ya mstari wake wa 9. Haya. Bible inasema hivi. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, au waraka wa Yohana wa kwanza, sorry. Nisome. Hallelujah. God bless you so much. Sawa sawa. Mstari wake, wacha tuanze mstari First John chapter 1 verse 5. Tusome hapo. Aha. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haumo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa kweli, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu Na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twafanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Tupige Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Hili ni neno ambalo ama ni neno ambalo lina nguvu na lina uwezo wake ndani. Praise the name of the Lord. Na tunaona ya kwamba ni Yohana anasema ya kwamba lile neno alilolisikia. Na ukisoma hapa juu anasema ya kwamba hata kulipapasa alipapasa. Kwa hivyo hakunena kitu ambacho anabahatisha. Unajua kuna watu wanaongea kama maneno ya kubahatisha, lakini hakunena jambo ambalo ni la kubahatisha. Anasema ya kwamba hili ni neno ambalo tulilisikia kwa masikio yetu, tukaileta kwenu, tukawahubiria. Haleluya. Tukawahubiria ya kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza kamwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukienenda katika nuruni, yani tukienenda katika nuruni, tukisema tunaenenda katika nuruni na hatuenendi katika hiyo njia, basi tumfanya Mungu kuwa muongo. Haleluya. Tumfanya Mungu kuwa muongo, kwa maana tumesema kwa kweli tumeokoka, na tukiangalia njia zetu twafanya kinyume na kile ambacho tumehubiriwa na kile ambacho tulisikia. Bwana Yesu atukuzwe sana. Naye anasema ya kwamba kile tulichokisikia ndicho tunawahubiria. Haleluya. Kwamba Mungu ni nuru. Na kama tunasema ya kwamba tunaenenda katika nuru na tunaenenda katika giza, basi tumfanya yeye kuwa muongo. Lakini tukienenda katika nuruni, basi tuwashiriki sisi kwa sisi na yeye, kwa maana hivyo hivyo ndivyo naye alivyo, kwa maana yeye ndiye nuru. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini hapo chini nasemaje? Ya kwamba tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki hata atuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote. Haleluya. Nilipokuwa nikiombea hili jambo, kuna sauti ilinitokea na nikaonyeshwa ya kwamba katika Wakristo wengi ambao wanasema wameokoka, ambao hawaenendi katika njia ya ukweli, katika njia zao kuna roadblock ambaye imewekwa mbele yao. Haleluya. Ambaye leo inahitajika kupitia nuru ya Kristo tuliondoe. Haleluya. Hiyo roadblock ambayo iko mbele yako itaondolewa. Maana roadblock ni kuzuilia, huwa inazuilia kitu ipite. Aidha ni gari ama nini, inazuilia. Kwa hivyo tukifanya kinyume na mapenzi yake Bwana, ama tukifanya mambo ya gizani na tunakiri ya kwamba tuko nuruni, basi unakuta ya kwamba katika lengo ambalo Mkristo huyo amelenga kulifanya linapata kufika mwisho, wala haliendelei. Haleluya. Ndiposa unaonanga ya kwamba kukisemekana ya kwamba kuna waizi mahali, kupigwe masimu kila pahali, ama hizi cable za polisi, ni roadblock huanga inawekwa. Kwa sababu inawekwa kwa sababu gani? Ili ikaweza kuzuilia hiyo hao watu Apate kunaswa. Haleluya. Lakini nataka kukwambiaje ya kwamba kama Mkristo ukitaka kunaswa ni kumaanisha kwamba umenenda kinyume na mapenzi yake Kristo. Haleluya. Siku moja nilikuwa nakaa hapa Bahati, sio story. Na nilikuwa nakaa kwa nyumba ya mabati. Nikiwa nikaa ni nyuma, nilikuwa nakaa kwa nyuma za nyumba hizi za Kanjo. Kuna kanyumba kalikuwa kamejengwa na hapo chini kitambo. Tulikuwa Faith ndiye tulikuwa naye wakati huo. Na hiyo kanyumba wakati tulikuwa tunakaa, nilikuwa naamka saa 10 kuomba. Kwa hivyo wao wanakaa kwa hiyo nyumba zingine hapo kwa Kanjo, walikuwa nasikia sauti usiku. Na kukawa kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa ameingiwa na roho wa shetani sana sana sana. Yaani ni mtu alikuwa na chuki ile hujaiona. Siku moja akaamua, kwa sababu tulikuwa tumepewa hata choo kwendaga hapo, na unajua si huku tunakuwa na tuvifunguo Tukapewa na mzee mmoja kifunguo ya choo ya hizo, tuwe tunaenda hapo. Lakini mama alipoona hiyo akasema hii choo ni zetu sisi tunakuanga hapa. Na akachangisha pesa ili wanunue sigingi iwekwe kabisa, ifungwe, sisi tusiwe tunapita hapo ama kwenda kwa choo hapo ama kuchota maji hapo. Tukawekewa road block. Hata nikiamuka sina na unajua ukiamuka kabisa kabisa lazima ujisaidie. Ikawa sasa hakuna mahali ya kwenda usaidizi asubuhi. Na choo za hapa zimefungwa zote. Saa ikabidi nilipoona hiyo nikajua kama vile Mungu aishivyo na ile habari niliyoisikia ya kwamba Kristo Mungu ni nuru, wala ndani yake hakuna giza. Haleluya. Nikajua hiyo nuru iniangazie. Praise the name of the Lord. Nikalitia jina la Bwana. Na the following day kile kilinistua, nilipoamka saa 9 kuomba, kwa sababu ilikaa ni kama tumeinukiwa area hiyo. Mimi nilishangaa nikiwa kwa magoti tu. Na shida ilikuwa hivi, ile sigigi waliweka, walikuja wakaweka kwa kikiki ya nyumba hiyo nilikuwa nakaa, ikapigiliwa sigigi hapo. Sasa niambi, ni nyumba ya mabati, imekuja hiyo kikiki ndio nisipite huko, kikiki ikawekwa hapo. Na sigigi ikapigiliwa na hiyo nyumba. So kile kilitokea saa 10, mimi nilishangaa. Nikasikia ni kama nyumba yangu inavunjwa. Kutoka nje nikakuja ni city council wamekuja hiyo masaa kuvunja vunja hiyo miti yote, wakaingoa yote, wakaivunja vunja vile mnaonanga wakivunja. Yaani nilitoka nikashindwa, hey, na kwani wewe ni Mungu wa aina gani? Wewe ni Mungu wa kutukuzwa. Kwa maana walifunga kama jana, nikaomba asubuhi, kajo wakakuja saa 10. Wakavunja vunja vile hawangeweza kuchukua kikingi warudishe. Haleluya. Paka huyo mzee alikuwa amenipea kifunguo na walikuwa wamebadilisha, akakuja akaniambia, mtumishi wa Mungu, shika hii kifunguo na hicho uendage hii. Haleluya. Nataka kusema ya kwamba tunatembea katika nuru. Na tukisema ya kwamba tunatembea katika nuru na tunaenenda katika giza, basi tumfanya Mungu wetu kuwa muongo. Lakini tukitembea katika nuru kama vile yeye alivyo, basi twashirikiana na yeye sisi kwa sisi. Kwa hivyo ni kitu ambacho unapomuita tunashirikiana sisi kwa sisi. Ninapohitaji kitu tunashirikiana sisi kwa sisi. Haleluya. Kwa hivyo ndipo sasa nimekwambia kwamba ukiwa Mkristo, ukiwa umeokoka, Nakwambia kwamba siku ya leo tunaondoa hizo road block, maana zimewekwa. Haleluya. Katika kiroho na katika ulimwengu wa kiroho kuna road block umewekewa. Unaenda kuanza kazi, unakuta kuna mtu amekuendea, unaifungua leo inaenda, lakini haujui kuna road block imewekwa. Haleluya. Unakuta kwamba neiba yako anakuinukia bila kitu, kwa sababu kuna road block amekuwekea. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini nimekuja kutangazia siku ya leo ya kwamba Mungu ni nuru. Haleluya. Na kama vile alivyo nuru, na wewe ukuwe na nuru ndani yako, ili muweze kushirikiana sisi kwa sisi. The Bible says ya kwamba tukisiungama dhambi zetu, haleluya, yeye ni mwaminifu na mwenye haki. Amen. Yeye ni mwaminifu na yeye ni mwenye haki, hata atuondolee dhambi zetu zote. Hakuna kitu anabakisha, ili ukaweze kuwa msafi, ili ukaweze kusimama imara, ili ndiposa muweze kushirikiana yeye na wewe. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mnaposhirikiana na Mungu, hata wewe mwenyewe unasikia ndani yako kuna breakthrough, kuna ushirika mzuri na yeye. Haleluya. Hata ukitembea unasikia hakika kuna ushirika mzuri na yeye. Na ukiwa na ushirika vizuri na Mungu, hata kutenda dhambi, hata kutembea gizani, hakuna mamlaka tena maishani mwako. Haleluya. Hakuna mamlaka tena, kwa sababu kila wakati nuru ya Kristo imekutangulia. Biblia inasema ya kwamba atakuangazia malaika ili wakulinde katika njia zako zote. Haleluya. Kwa nini sisi kama Wakristo tuteseke? Haleluya. Kwa nini tuteseke? Na yeye katika ufalme wake kuna kila kitu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Roadblock ambazo zimewekwa mbele yetu leo, na kuhakikishia kwamba anaenda kuziondoa. Haleluya. Unakuta ukile kwanza jambo, unakuta ugonjwa wa mtu fulani kwenu umetokea, pesa yako inaenda pale, kile ulikuwa umekusudia kukifanya kinakuwa hakiendelee. Haleluya. Lakini siku ya leo, praise the name of the Lord, ya kwamba that road block imewekwa. Kuna Roho wa Bwana ambaye umepewa kama msaidizi wako ili akusaidie na kukujulisha ya kwamba mbele yako kuna road block, ili unapoingia mbele katika mbele zake Bwana anakujulisha kuna road block, unaanza kuikemea na kuiharibu kabla hujajiingiza hapo. Haleluya. Jana nilitoka hapa nikiendesha gari hapa, nikafika pale Jiro na nikaambiwa na mtu akaniambia hapo, akanifanya hivi nigeuke. Sikujua, although kulikuwa na jam, lakini nikajikaza tu kuteremka pale chini. Nikakuta kuna lori ilikuwa imeanguka pale kwa mto pale Jiro, na nikajikuta ya kwamba mahali niko sasa hata siwezi piduka na siwezi songa mbele, na hapa kuna maafa imepatikana. Haleluya. Nikakuja kugundua ya kwamba road block ni aina hii katika kimaisha na katika kiroho. Unaweza kujiingiza katika road block fulani imewekwa mbele yako, ujikute ya kwamba ukigeuka unaitishwa deni, ukigeuka mambo inatokea, ukigeuka mambo ndio hii, hauwezi kutoka hapo. Kile kinaweza kutoa mpendwa, praise the name of the Lord, ni kuelewa Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza kamwe. Haleluya.
Hiyo nuru itakuongoza, hiyo nuru itakumulikia. Wakati Yesu alipokuwa akienda kumwamsha Lazaro, kuna jambo alisema, na akaambia kina Thomas, akawaambia nataka kuenenda kwa kina Lazaro niende nikamwamshe. Haleluya. Lakini wakamwambia no, wewe ulikuwa unaenda kule, walikuwa wanataka kupiga na mawe, hakuna haja. Amen. Lakini kuna neno moja Yesu alisema, akasema saa 10, masaa sio saa 12 tu. Haleluya. Kwa maana anayetembea katika nuru hawezi jikwaa, kwa sababu nuru ya ulimwengu inamumulikia. Haleluya. Lakini ukienenda katika giza utajikwaa, kwa sababu nuru ya ulimwengu hakuna. Na katika kiroho ni kwa sababu nuru ya Kristo ikiwa ndani yako, wakiambatana na Yesu wakaelekea kule, hawatapigwa na mawe na hakutaonekana kitu kama hiyo. Na wewe ukienenda na Yesu vizuri, hata maisha yako hautaghairi. Haleluya. Ataenda akiondoa kila vizuizi, kila vizuizi anaondoa, kila vizuizi anaondoa. Praise the name of the Lord. Iko jamaa moja ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana, na shosho wake alikuwa mganga halisi kabisa, na akawa hakuwa ameolewa. Sasa msichana wake alikuwa na msichana moja, naye msichana wake huyo akaanza tabia ya mama yake, na walikuwa wameweka klabu kubwa sana. Sasa ni ile uganga ya kwamba baa ijae watu. Mzee akikaa kwake anasikia anaitwa huko. Now, wakati ule mama shosho huyo aliaga, huyu jamaa rafiki yangu akaachwa na mama yake. Walipoachwa na mama yake, jamaa akaokoka. Alipookoka akamtumikia Mungu kwa nguvu zote. Na alikuwa anasema hata wakati mama atakapoondoka, hii klabu nitaifanya kuwa kanisa. Haleluya. Akalenga ya kwamba mama yake, kwa maana hasikii, naye ni mganga, wakati ataondoka, hata ajali kama atakufa, wakati ataondoka, hii nitaifanya kanisa. Na mama yake akagojeka sana, akagojeka. Na manani nilienda kumuona, hata alikufa akiwa ameficha pesa kwa biru, zilikuwa pesa mingi sana. Na alipokufa kuna jambo ilitendeka, kuna jambo ilitendeka, na nikakuja kugundua hakika kutembea na Yesu ni kitu ya maana. Kutembea na Yesu bila msaha kitu ya maana. Haleluya. Yule brother hakufa moyo, akaomba. Na walikuwa na masista yake, naye masista yake walikuwa wamechukua tabia already ya mama yake, walikuwa warembo sana. Na alipo mama yake alikuwa tukamzika, kukakaa hao masista wote watatu wakaanza kufuatana. Kwa sababu gani? Kwa maana kama walifuata ile giza, wote wakaelekea katika hiyo shimo. Haleluya. Lakini huyu jamaa akasimama imara, na walipokufa akaingia kwa bedroom ya mama yake. Juu hangeingia wakati mama yake alikuwa hai. Sasa wakati aliingia kwa bedroom, alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Juu alikuwa anaomba na akaona hii familia yetu kuna shida. Alipoingia kwa bedroom akifagafagia kutoa maviatu na nini, akapata mkebe. Mkebe ile ilikuwa nauza oil samani, tulikuwa tumikebe twingine tulikuwa tunaitwa twa Caltex hivyo Kobil, na ilikuwa ni mkebe ile ilikuwa inatobolewa tushimo tuwili ndio itoe oil. Wale walikuwa wakati huo walizipata. Now hiyo kamkebe alipokachukua akaona hii kamkebe kamesiliwa, Ni kama mama alienda akakata hii mabati ya juu akapeleka kwa watu wa kuchomelea, ikachomelewa kama bati ingine. So pande zote mbili ilikuwa imefunikwa, na ndani alikuwa ameweka koroga, na katikati kabisa akaweka mayai ambayo ilikuwa na chura ndani. Yaani uganga. Na brother alikuwa ameomba kabisa. Na alipopata kale kamkebe akakaangalia upande wa juu, akaangalia upande wa chini, akaona hakana mdomo ama hakuna mahali pa kutolea kile kitu kiko ndani. Angetaka kujua. Lakini akainua juu akasema, katika jina la Yesu Kristo, pa! Akakogesha chini. Na kwa sababu katikati kalikuwa kamekuliwa na simiti, kakapasuka. Na hapo ndipo alikuta mayai iko na chura ambayo ilikuwa imekauka. Na akajua hii ndio imekula hii familia yetu yote, juu alibaki peke yake. Haleluya. Nataka kusema ni mpendwa, kuna road block zimewekwa mbele yako katika ulimwengu wa kiroho, hauelewi. Ni jambo ambalo linakupata. Na kwa hivyo tunafaa kuwa awake wakati huu ambao tuko na nguvu na uwezo wa kufunga, ili katika roho wa Bwana akatuambia mahali ambapo kuna road block. Kabla haujafika hapo. Haleluya. Maana utajikuta uko mahali ambapo hauwezi geuka, hauwezi enda mbele, hauwezi enda nyuma. Haleluya. Na ugali unasema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo unakuta watu wa ulimwengu wanauliza, na hawa ni Yesu gani wanatukuza? Maana mali tunayo na wewe hauna. Haleluya. Lakini kama Kristo alivyo na ameketi katika kiti cha enzi katika mkono wake wa Baba wa kuume, sisi tu zaidi ya washindi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. In the book of Romans chapter 1. Hallelujah. Tuende bio bio. Wakati wetu unaenda. In the book of Romans chapter 1 verse 21, tusome haraka haraka. Ati kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipobazika. Bwana asifiwe sana. Tumesikia hapo. Ati kwa sababu, wacha nirudie, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuwa katika hali ambayo unamtukuza Mungu lakini haumtukuzi kama ndiye Mungu. Kwa maana katika moyo wako unajinena ya kwamba wewe ni mwenye hekima ama wewe umeokoka kabisa. Haleluya. Nataka uelewe hivi ya kwamba unapomtukuza Mungu, elewa ya kwamba ni Mungu aliyemtoa mwanae wa pekee. Ni Mungu aliyefanya mbingu na nchi, maana Mungu ni mingi. Praise the name of the Lord. Tumeambiwa ya kwamba hapa ni Mungu mmoja ambaye tunayemwabudu, na katika yeye ndiye aliyefanya mbingu na akafanya nchi na vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu. Now Biblia inasema ya kwamba na walipomtukuza Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Kwa sababu gani?
Unakuta ya kwamba tuko na msaha. Wacha nitumie hiyo msaha, ya kwamba tunaomba wakati ambapo tunajisikia, you see? Ama wakati ambapo watu wako. Huyo si Mungu ambao unamtukuza. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ni wakati ambapo moyo wako unakaa wakati wowote ukiwa katika uwepo wake Bwana. Haleluya. Na hapo ndipo unakuta ya kwamba Mungu anapata kujitukuza. Mungu anapata kukutukuza wewe, anapata kukuinua, anapata kukubariki na kipawa ambacho anahitaji ukitumie. Tunaelewana? Katika maisha ambayo tunaishi, ukiangalia katika nyumba ambayo tulioko, tuko na vipawa nyingi ambazo tuko nazo hapa. Lakini unakuta ya kwamba wengi wetu hatuelewi ni nini ama ni sehemu gani ama ni position gani ambayo ninafaa kusimama mbele za Mungu nimtukuze yeye kama ndiye Mungu. Haleluya. Nataka wapendwa, siku ya leo, kile ambacho kimewekwa mbele yetu, kile ambacho kinatuzuilia tuingie katika maeneo vizuri ndani ya Kristo, tuiondoe, tujivue. Haleluya. Tujivue mizigo yetu yote. Haleluya. Wakati ambapo tunaenda mbele zake Mungu, anatuambia njooni nyinyi wote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya. Lakini tunakuta ya kwamba tukienda mbele za Mungu na mizigo, tunataka sisi wenyewe tujipumzishe. Lakini tunaenda kwake tukilitia jina lake ili atuondoe. Nikikuja kwako kama zamani, nilikuwa naona mama amebeba chondo kimejaa doma, kuna githeri hapo, kuna ngwashi hapo, kuna mutugo. You see? Na amekuja kama washosho wa zamani, na anakuja kutembea kwenu. Akikuja afike hapo nje na mama ako kwa nyumba, wewe pengine uko hapo nje, na akose mtu mundu wako mwaura. You see? Akifika hapo anataka asikie wacha nikuto, na akitolewa ule mzigo anasikia hata ndani yake ameheshimika. Haleluya. Nasi katika mizigo ambayo tumebeba, tunaenda mbele za Mungu na moyo uliye msafi, moyo uliyebubujika, moyo uliompenda, ili tunapoingia kwake ni yeye atakutoa. Haleluya. Na akiutoa hatarudisha. Ukiwekwa chini unaweza chukua tena. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuvuliwe huyo mzigo. Haleluya. Na njia ya kujua ya kwamba ninatembea katika nuru kama vile yeye alivyo nuru. Haleluya. Ili tuweze kushirikiana sisi na yeye, mimi na yeye, wewe na yeye, ili kile ninahitaji ninapata, kile ninaomba anasikia. Praise the name of the Lord. Kwa maana yeye, Biblia inasema ya kwamba yeye ni mwaminifu na yeye ni mwenye haki, hata atuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote. In the book of Matthew chapter 23, naenda haraka haraka. Matthew chapter 23. Chapter 23 verse 28.
Sema amen. Hivyo hivyo nanyi, hivyo hivyo ninyi nanyi. Aha. Kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mumejaa unafiki na maasi. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu alipokuwa akiongelea juu ya hao Mafarisayo, sisemi wewe ni Mafarisayo. Haleluya. Kuna kitu aliwaambia na ninajifundisha. Na hii ndio huwa inasababisha katika maisha yetu yasabaratike na isionekane kana kwamba tu sawa mbele zake Mungu. Haleluya. Maana aliwaambia, osheni, mwache kuosha kikombe na nje. Haleluya. Mwanze na ndani, na hata nje kutakuwa kusafi. Haleluya. Muoshe kikombe na ndani, hata nje kitakuwa kisafi. Kwa sababu kama vile unavyoniona niko smart. Haleluya. Wewe uko smart vile unaonekana, lakini unakuta ya kwamba ndani ndio kuna hitajika kueleweka kuliko na nje. Kile ambacho kinatoka ndani, kile ambacho una produce kwa watu ndio kinahitajika sana, ili na hata nje uheshimike. Haleluya. Na akasema hata nanyi muonekana na nje mkiwa wazuri, lakini ndani kumejaa maasi. Haleluya. Siku moja nilihubiri hapa Muthurwa. Na tukiwa hapo tukisifu, kuna mama alikuwa amezoea kuja. Anasifu pamoja nasi, tunasifu, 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 tunasifu. Siku alikuwa anachemsha mahindi. Wanafunika na kikaratasi kubwa. Na mahali walikuwa wanachemshia sio mahali walikuwa wanauzia. Kwa hivyo ilikuwa inabebwa na katroli iletwe mahali ya kuuzia. Sasa mimi naona mama ambaye ameokoka, mama ambaye anasifu Yesu mpaka jasho inatoka, mama ambaye tunampatia nafasi, anatoa ushuhuda wa Yesu kwamba yeye ni nuru, yeye ni you see? Hallelujah. Mpaka unasema amen. Lakini siku moja nikatokea nikiwa naenda kuhubiri. Kwa kona tu, nikienda kupiga kona hivi, tukapatana na jamaa amebeba katroli na mahindi, na hiyo mahindi na yako nyuma yake. Mimi sijui walikoseana wapi, lakini alikuja kumwambia, wewe mzee, unafikiria hujui mimi naweza kukuweka? Hujui naweza kukuweka na nikulishe? Unajifanya ni Mama kuniona hivi akasema, brother, Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi si brother. Haleluya. Maana mimi si wa tabia hiyo. Mama akastuka. Nikamwambia mimi si wa tabia hiyo. Hawezi kuwa unatusi watu, kwa maana nilikujua na juu, lakini sasa nimekujua kwa undani. Kile kimatoka ndani ndicho kinasema wewe ni nani. Naweza kuona hivyo, lakini kile kinatoka ndani ndio kinakuambia Baba Faith ni nani, Pastor Ng'ang'a ni nani. Haleluya. Wewe u nani mbele zake Mungu? Tutembee katika nuru. Haleluya. Kama vile Mungu alivyo nuru, ili tunapotambatana pamoja naye basi tuwashiriki yeye sisi kwa sisi. Haleluya. Huyo mama tangu hiyo siku hakurudi crusade, hakurudi open air, kwa maana alielewa nuru hii ilikuwa inamulika na nje, lakini sasa imemtokesha mpaka kwa moyo. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tunapoenda kumalizia, ninapoenda kumalizia, wacha tusome 2 Timothy chapter 22. Haleluya. Na Bwana atatubariki sana.
Second Timothy. God is good, God is good, God is good all the time. And all the time, God is good. Amen, amen, amen. Second Timothy chapter 2, verse 21. Yes, hallelujah. Basi ikiwa mtu amejitakaza kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Piga Yesu makofi mazuri. Sio ni promises. Hata ikiwa huyo mtu atajitenga na hao na hiyo mambo, ujitenge na mambo ambayo haimpendezi Kristo, ujitenge na watu ambao hawampendezi Bwana. Haleluya. Atakufanya chombo kilichosafishwa na ambacho kimeandaliwa kwa kazi iliyo njema. Haleluya. Nakwambia ukiandaliwa kwa kila kazi iliyo njema, utakuwa mtu ambaye amependeka sana na Mungu. Utakuwa mtu ambaye Mungu atakuwa akikutumia kwa mambo makubwa. Atakuwa Mungu ambaye anakutumia katika kifamilia. Atakuwa Mungu ambaye atakupa kibali hata mahali popote uendako. Atakutiisha kwa sababu umejitenga. Praise the name of the Lord. Umejitenga. Kuna mambo ambayo inanenwa, unasema hata msiongee nikiwa hapa. Usingoje hata kwanza usikie ndio sasa uwaongeleshe. Sema msiongee nikiwa hapa. Praise the name of the Lord. Simama imara, umtetee Yesu naye atakutetea. Naye atakutetea, atakutetea, atakuokoa, atakukomboa, atakuongoza, atakuhifadhi katika jambo lolote unalolifanya. Tusimame kwa miguu yetu. Let us all stand on our feet.